Tunakuruhusu pia wewe nawe uwe na akaunti yako. Hivyo. Zamani ilikuwa ukiwa refugee ama ukiwa mgeni kwa nchi ya ugenini ni ngumu sana kuwa na akaunti. Sasa hii kuna hiyo uwezekana sheria na masharti kufanyika. Nyinyi mmekubalika na mnapata masharti kama vile tu wa Kenya. Mkenya akiwa anataka kufungua akaunti yake lazima awe na kitambulisho chake, awe na KRA PIN yake, alafu akifika pale atapigwa picha pale pale na aweke pesa yake. Okay? Vile vile kama hivyo hivyo wewe nawe kama ni refugee, siku hizi mnapatiwanga refugee card. Wangapi wako nazo? Shida ikiingia kwa treasurer na pesa ako nayo pale ya kikundi, si ataondoa ile shida yake wakati kesho atatatua. Sasa utalala njaa nyumbani, kusichekwe na pesa iko hapa. Si unachukua tu shilingi 200 na kesho tena ukienda kazini utarudisha, si ndio? Ni nzuri kabisa. Lakini kesho kusipokuwa hivyo. Sasa pesa yenu ni vizuri ikiwa iko bank, kwa sababu hata makaa yakianguka 20 juu yake hawezi akaondoa na pesa yenu. Wetu wa KCB kama bank, sisi tunaweza kuwafungulia accounts kwanza, kwa kuanzia hapo kuwafungulia accounts ili muweze kuweka pesa zenu za kibinafsi na pesa za vikundi.
Mimi ni Byamungu Etienne. Leo tumewaletea habari nzuri kwa kila mkimbizi anayeishi Kenya. Najua wengi wenu mlikuwa na shida ya kufungua banki account, vitambulisho zenu hazikukuwa naruhusiwa kufungua banki account. Leo tuko pamoja na manager kutoka KCB Bank. Tumeruhusiwa kufungua bank account. Wakimbizi ama wapenzi wa MENDMIND TV, tutaendelea kuwaletea mazuri. Yule mwenye hajafanya bado, subscribe, share, comment and like. Thank you.
Mimi naitwa Kahindi Johnston Kahindi na ni Mswahili. Nafanya na KCB, kampuni supermarket ya pesa. Tunanunua na kuuza pesa kwa kila aina. Ukiziita mkopo sawa, ukiziita deposit ni sawa, ukiziita nini nyingine ile. Okay, nyinyi mmenijua na nyinyi ni kina nani?
Johnston Kahindi.
Okay.
Na sisi ni Rangers Group, ni wanakikundi ambayo wanashiriki pamoja, tunajiita Rangers Group Family.
Rangers Group Family. Nyote ni group moja.
Kuna pia kikundi ingine.
Umoja Wetu. Rangers Umoja Wetu nyingine. Hizo mbili. Kwani mko wangapi wangapi? Naona niliposimama hapa kwa sababu ya rangi yangu kumeingia giza. Okay, kwa hivyo mko kama wangapi wangapi? 10 na 20 na 15.
Sisi tuko 15.
Okay. Ni sawa sawa. Sasa mimi nitagusia mambo ya benki kidogo alafu niwaruhusu muulize maswali. Itabidi mtu awe napigiwa hapa na mmoja wenu. Itabidi nimwambie baadaye kwamba niko hapa. Huyu najua mnamjua kwa sababu anadili na mambo ya vikundi, mambo ya refugees. Kwa upande wetu wa KCB kama bank, sisi tunaweza kuwafungulia accounts kwanza, kwa kuanzia hapo kuwafungulia accounts ili muweze kuweka pesa zenu za kibinafsi na pesa za vikundi. Nimesikia kwamba mna pesa ya kukopeshana na kuweka, si ndio? Na mko na treasurer ni wawili hapa, si ndio? Mlichagua ambao ni waaminifu kabisa. Na wako na watoto? Wako na watoto? Treasurer yuko wapi? Hayuko? Mmoja pale na huyu. Na mmechagua wamama peke yao. Wanaume hawaaminiwi siku hizi. Boy child yako shidani.
Kule kwetu tuko na msemo mmoja kwa nyinyi wa mama ambao mnakuwa treasurer na wengine na hata wa baba. Ukiwa na mtoto wako hivi umempakata, halafu mama ako pale na anajaribu kuwakisha jiko wa makaa agonge na makaa yaruke, makaa moto, moja ikuangukie wewe hapa na nyingine angukie mtoto wako ambaye umemshikilia. Unaondoa ipi kwanza?
Ya mtoto.
Muedanganya.
Kuna wengine watataja.
Muedanganya.
Ondoa yako ndio utoe ya mtoto.
Kama makaa imeanguka hivi, kwa sababu hujaiona ikija, unashtukia tu iko ni yako imeanguka hapo inachoma, na ile ya mtoto inachoma.
Lakini utasikia kwanza uchungu utoe.
Utaanza kufikiria ya mtoto, utasikia uchungu kwanza utoe. Hiyo ni kibinadamu, kwa sababu hata kabla hujaona ile hapa utakuwa na hisi, na wewe hautasema acha niondoe yangu kwanza. Utaruka tu na yako umetoa, alafu unasema mtoto wangu. Najaribu kusema hivi, shida ikiingia kwa treasurer na pesa yako nayo pale ya kikundi, si ataondoa ile shida yake wakati kesho atatatua. Sasa utalala njaa nyumbani, kusichekwe na pesa iko hapa. Si unachukua tu shilingi 200 na kesho tena ukienda kazini utarudisha, si ndio? Nia nzuri kabisa. Lakini kesho kusipokuwa hivyo. Sasa pesa yenu ni vizuri ikiwa iko bank, kwa sababu hata makaa yakianguka 20 juu yake hawezi akaondoa na pesa yenu. Atajipanga mpaka akuje kwa chairman na secretary tusainie pesa itoke. So ni vizuri pesa yenu ya kikundi iwe kwa bank. Na pia mwingine amesema tunaaminiana kweli, lakini kija kwa mambo ya pesa hapo kidogo lazima tukaekeana heshima. Kuna mtu amesema hivyo, si ndio? Ni upi?
Ni huyu mimi.
Ni wewe? Na hiyo si ni kweli? Kwa hivyo wewe nawe kuna zile zako ambazo huwezi kuweka kwa kikundi. Tunakuruhusu pia wewe nawe uwe na akaunti yako. Hivyo. Zamani ilikuwa ukiwa refugee ama ukiwa mgeni kwa nchi ya ugenini ni ngumu sana kuwa na account. Sasa hii kuna hiyo uwezekana sheria na masharti kufanyika. Nyinyi mmekubalika na mnapata masharti kama vile tu wa Kenya. Mkenya akiwa anataka kufungua akaunti yake lazima awe na kitambulisho chake, awe na KRA pin yake, alafu akifika pale atapigwa picha pale pale na aweke pesa yake. Okay? Vile vile kama hivyo hivyo wewe nawe kama ni refugee, siku hizi mnapatiwanga refugee card. Wangapi wako nazo? Monda monda le kisegu segola mkuto wale baka ambe kalala katune ka bofuguta tika na mbuzi na ng'ombe tiki otigola.
Hiyo ni lugha gani?
Ni Kibantu tu, Kibantu. Ni Kibantu, mimi ni Mbantu. Sasa hicho ndo kitambulisho, ni sawa sana kile kitambulisho cha Kenya na wewe unatumia ile refugee card. Okay? Haki hapo zinakuwa karibu sawa. Then kupitia hiyo mnapata pia KRA pin. Wangapi wako na KRA pin kama mimi? Wanapungua? Wewe ulikuwa unaonyesha mkono ama unanionyesha yule? Kwa hivyo mko wawili peke yake. Kuisha. Juzi James Birindo alikuwa ananiambia kulikuwa na mambo ya integration, kana mkutano sema integration. Kwenye hii nchi mkitaka kufaidika, kimbizane na hiyo kitu. Kimbizane na makaratasi ya huko. Kwa sababu ukipata refugee card, ukipata KRA pin, wewe unaweza ukafanya kitu chochote, biashara yoyote tu kama Mkenya yoyote yule. Lakini kama huna zingine, ni kama Mkenya ambaye hana, pia yeye naye anakuwa na limitation hizo hizo tu. Okay? Sasa kwenye kufungua account mnahitaji hiyo karatasi. So ni mjue kuitafuta. Mliambiwa jinsi ya kuapply. Mume apply? Wengine bado, wengine hawaja apply. Sasa hizi vitu ni muwe mko na njaa ya kuzipata. Kwani ni wangapi wenu wanapanga kurudi kule nchi ambao wanaita yao kwenye mwaka huu? Wangapi wanapanga kurudi?
Hakuna. Kwa hivyo uko hapa to stay. Sasa si ukubali tu. Ni kama ambaye unataka kwenda kuolewa na bwana lakini hutaki kusign marriage certificate. Na unataka uishi na yeye. Sasa kuna sababu ambayo imekuleta hapa, na ukweli wa mambo ni kwamba hii Afrika tulipoekwa, Mungu alipoiumba alisema hapa mwisho, hapa ndio tutaleta Kenya. Aliweka mpaka. Hizi mpaka si tumeweka si binadamu. Kwa hivyo popote pale ulipo, hapa ni nyumbani, kama vile ambavyo unaweza ukasema nilizaliwa hapa ama nilizaliwa kule, nimehamia hapa. Nachukuanga mfano kutoka kwa wanyama wanaotoka Tanzania, wanakuja wanaenda kuchukua mimba Tanzania, wanakuja kuzalia huku. Mnaonanga wakipita pale ni wale ni wanyama wa nchi gani? Ni wa Kenya, angalia huyu. Ni wa Tanzania, sikiza huyu.
Ni Waafrika.
Ni wa Afrika.
Ni wanyama wa
Wakienda kule wanasema wako kwao. Wakija huko wako kwao. Kila mahali ni kwao. Sisi nasi tuko hivyo tu binadamu. Sasa ukiwa uko hapa, tafutana na vibali vya hapa, na ndicho kimoja tu, manake refugee card wengi mmepata, tafuteni hiyo KRA pin kisha. Alafu sasa jishughulisheni, kama ni biashara uko na vibali. Sasa hii nyinyi mnatengeneza pesa namna gani? Wangapi wameajiriwa kazi? Hakuna. Moja, mbili. Wameajiriwa, si ndio? Wangapi wamejiajiri wanafanya biashara zao? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2. Okay. 12 kama wafuasi wa Yesu Kristo. Amen. Sasa hata kwenye biashara zako ukiwa na hizo mkaratasi, hautatatizwa na hawa wa polisi wanaoamka na kusema kwa nini unauza chai, unataka niuze nini? Unajua wewe ni mgeni hapa, kuna kila haki ya kuwa hapa. Okay. Kwa kufungua akaunti ya vikundi, kwa wale officials wote tutahitaji kitambulisho, tutahitaji KRA pin yao na hizo picha. Alafu kwa upande wa kikundi tutahitaji registration certificate, ile karatasi ambayo mnaandikishwa na huyu aliyekuwa amenitangulia, huyu mkubwa hapa. Najua mkubwa wako umtajangi jina, ni ukosefu wa heshima. Kama vile useme mamako anaitwaje? Anaitwa mama. Uwezo ukasema mama anaitwa Christine, huo ni utovu wa adabu. So aliyenitangulia huwa wakifanya registration na kupatia certificate, alafu kuna mtu amesema uko na constitution, tutataka copy ya hiyo na minutes ambazo mumekubaliana. Mkikaa mkisema kwamba tunafungua account KCB na watakao kuwa wakisaini ni hawa 1, 2, 3, naandika majina yote ambayo yako kwenye kitambulisho chake. Na jambo lingine ni mtakuwa mkitoa pesa vipi? Pengine mmechagua officials watatu. Je, wakati wa kutoa pesa lazima wote watatu washikane ama wawili wanaweza wakaenda wakatoa? So mnatunga hizo sheria hapa. Mnaweza kupatia officials ama signatories hata wanne na mkasema 2 to sign, yani wawili wanaweza kutoa pesa ama watatu wanaweza kutoa pesa. Sheria mnaitunga nyinyi. Kwetu sisi ni kuhakikisha mnaifuata. Na maanisha nini? Mkisema watu watatu ndio signatories na kutoa lazima watu watatu, si mmeandika hivyo? Sasa usikuje ukaniambia hadithi ya kwamba huyu mmoja ameenda kujifungua na sasa tunataka kumtolea pesa tukalipe hospitali. Takwambia mngojee akitoka huko utakuja utoe pesa. Huyu ako hospitali, sawa, tutasubiri. Tuombe Mungu amponye na arudi. Sasa itakuwa ile pesa hamwezi mkaipata kwa sababu ya sheria yenu ambayo mliweka, sisi tunafuata hiyo. Sawa sawa. So mnapotunga sheria ya kutoa pesa, mtatoa wangapi, mtatoa vipi? Lazima mkaangalia kuna mambo mengine huja ambayo yako yametupita viwango ambao hatuwezi control sisi. Kama hayo ya ugonjwa nimepeana mfano, kama hayo ambayo mtu anaweza kuwa. So mkiwa mko na watu wanne na mmesema watatu waweza kutoa, so mmoja akiwa yuko holiday, hawa wengine wanaweza wakaendeleza shughuli.
Okay. Mmoja akiwa ameshikika mahali au wengine anaweza ka ni sawa sawa. Sasa kufikia hapo kuna maswali? Tuanze na huyo.
Hii kikundi kitaka kuchukua loan, hapo ndo nataka.
Okay. Nitaanza pale kwa wewe mtu binafsi ukifungua akaunti yako, na wengi nimesikia mko na smartphone, si ndio? Naziona kubwa kubwa hata zimeshinda yangu. Ziko. Ukiwa una operate ile akaunti yako, kuna vile ambavyo wewe unaweza ukapata loans kwa njia mbili. Ya kwanza kwa simu yako. Tuna connect na kuwezesha, tukishaunganisha unaweza ukapata loans, unaweza ukatoa pesa na kuweka pesa kupitia simu yako. So
Inakataa ID yetu. Inakataa.
Nakataa.
Ukienda kwa hiyo simu, kuna mahali nafika wanakuitisha ID.
uko na account?
Niko na account ya kwa Equity, lakini kwa KCB nilijaribu ikakataa.
Sasa angalia huyu. Watu wanahesabu
Kwa M-Shwari inakubali, lakini KCB ID wananiambia ni haiwezi.
Wrong number.
Ni wrong number.
kule kwenu kuna minazi. Mwae kukutana na mtu anaitwa mnazi?
Kilifi.
Kilifi kuna minazi.
Huko Mombasa.
Unajua tofauti ya nazi na dafu? Kule kwenu kuna mikanjo. Haya, tuongee maneno ya KCB. Hayo ya hizo shida zingine za wengine ambao hawajafikia. Jambo la kwanza nimesema unaweza ukapata mkopo kwa kutumia simu yako. Pili, kama hiyo unasema iko na challenge, kuna mikopo ambayo unakuja mtu binafsi una apply na tunaprocesia pale ndani, tunakupatia mikopo. Sawa sawa. Unanielewa lakini? Nataka unipate, nimetoka mbali kwa sababu hii. So ni vizuri ukitoka hapo wewe umepata vyema.
Ndio.
Yasiingie na huku na katoka huko ukabakia empty. Kwa hivyo kuna njia ya kutumia simu, kuna njia kwamba unaweza ukaapply na tukakupatia mkopo. Tunakupatia mkopo pale ndani kuanzia 5,000 wewe unaweza ukakopa na mpaka ukisema mabilioni, tukitaka kujenga SGR, bora tu sheria na masharti umetimiza, utaweza kupata pesa ya kujenga SGR kuendea kule unakotaka. Sawa sawa.
Lakini lazima ukuwe na hiyo KRA PIN.
Hiyo ndio ya
Tumeanzia hapo. Ili uwe na
Hapo ndio tumeanzia.
kwanza.
account ni uwe na hiyo. By the time tukija kwa mambo ya mikopo, huko tulipita kitambo. Huyu anaturudisha Naivasha, tumefika Nairobi.
Narudi nyuma.
Najua kuna wanasikia
KRA na PIN ndio ya kwanza.
ya kuna ndio imebaki mahali.
Take
Okay, kuna njia ya kuapply, kuna njia ya kufuatilia na kuna watu, kuna mashirika ambayo yanasaidia nyinyi kupata hizo. Jui, huyu ni washirika Mwalimu
IRC. IRC.
Yes.
IRC. Mwalimu, mnasaidianga hawa kupata nini?
Kupata?
Certificate.
Tena mliambiwa aje? Sasa
Tuliambiwa kupata certificate ni rahisi.
Kupata KRA PIN.
KRA
mnajua services zenye IRC zina offer?
PIN tunajitafutia.
Mnajitafutia. Kuna bwana mmoja yuko hapa, unaona ishu jambo la mnajua.
Eh,
Ukienda pale hapo kunaitwa Nasra.
ndio.
Birindwa James. Africa to Africa Mediation.
Wakati mwingine ndio mnamjua? Yeye ndo alikuwa ananipigia. Mlimuuliza yeye mambo.
Ye ni refugee kama sisi, lakini kuna namba
Hii acha nikuibie siri.
Na namba tulipewa jana.
tulipewa, na hii namba inaweza saidia kila mtu apate hiyo KRA PIN.
Ndio. Sawa, kama mlipatiwa hiyo, sasa kamatane na huyo mtu. Hiyo namba kamatane nayo. Nimemtaja huyo kwa sababu kuna wengine ambao ako na connections mingi, so vitu zingine anaweza akapata mtu akasaidia mahali. Okay? Sawa sawa. Tukija kwa mambo ya vikundi, tunapeana mikopo. Kujibu swali lako. Lakini Unaona vile ambavyo nyinyi wenyewe tayari ukopeshana mko na shida. Na hiyo pesa ni yenu nyinyi ambao ni ndugu. Itakuwaje ukipatana na pesa ya KCB ambaye hata sura yake huioni? Si utaingia mitini. Tuanze kutafuta na tushike watu. So huwa tunaenda slow sana kukopesha kama vikundi. Tuna prefer individuals. Ama hiyo kikundi tu upgrade iwe ni kampuni. Unajua kampuni kuna wale ambao mnaitwa directors. Huwa mna sign vitabu vya kwamba ikiwa kampuni imeshindwa kulipa, then wewe na nyinyi mnaweza mkalipa kwa vyovyote vile. Sijui kama unanipata. Inawezekana, lakini kunakuwa na ugumu kwa sababu ya vile ambavyo vikundi vingi kuna kutoaminiana. Leo huyu ni chairman, secretary, treasurer, wamekuja wamekopa pesa milioni 1, mmegawanyia kila mtu 5,000 5,000, alafu kesho mumeamua tufanye uchaguzi. Kwa hivyo hao wote umewatoa, chairman, secretary, treasurer, wakuja waseme sisi ndio viongozi na hiyo deni hatujui. Sasa unaona tunaanza kesi upya kabisa. Tukiwafuata hawa anasema sisi tuliongoza vizuri lakini tulibadilishwa. Lakini mkiandikisha kampuni nyote ni directors, hata kama mtasema chairman mnabadilisha, bado mko pale. Naelewa tofauti, eh? So kuna ndio, lakini sheria na masharti na kuwa tight. Swali lingine, ulikuwa unaonyesha mkono kwa bidii wakati ule. Haya, kama limejibika sana. Kuna swali lingine? Yaani
Kama vile chama tuko kama vile chama tunajulikana kwa shirika la IRC, tuna vitambulisho kama hizo tuko nazo. Kuna vile mnaweza tushoot kama tukitaka kuchukua mkopo na kuna mahali tunajulikana, tunajulikana kwa UNHCR hapo
kwa mambo ya mkopo.
Hebu rudia hiyo swali, naongea kwa sauti.
Nimeuliza kama labda tuseme kama chama tunataka kuchukua mkopo kwa KCB. Alafu labda kama vile amesema, kwa sababu hatuna kampuni, kama sisi hatuna kampuni, lakini tunajulikana kwa UNHCR, kwa IRC, hapo hatuwezi pata, hatuwezi saidika.
Kitu muhimu kwanza, na manager atawaambia kuregister kwa government kama self help. Tunaelewana hiyo? Juu acha nikwambie, the moment mtakuwa self help group, hapo mtaenda kivenye, mtaenda kama na IRC, mtaenda kama nini, mtaenda kama Umoja Wetu Self Help Group. Tunaelewana? So kitu moja muhimu ni kuregister kwa government. Hiyo mkiproceed, manager, si wanaweza kuja kwako? Wako na certificate.
Wakiwa certificate wanakuja, tunafungua account na tunawachapa hapo. Sasa huyu kila ambacho anaani kama nitakujibu hiyo kwamba tupate loan kwa nguvu ya kwamba unajulikana na IRC ni kama ambaye unataka wale wa guarantee. Ikifika hapo kwamba wale wa guarantee tutawauliza hao tuwapatie mafomu, mnakubali hili? Na kawaida kuna sheria na masharti ya kufanya ambayo haiwezi kuwa blank hivyo. Kuna mashirika hufanya hivyo. Tulikuwa kwa okay, kuna wengine tumefanya nao hapa Kenya, kuna wakati imekuwa Juba, South Sudan, na wengine walikuja tu na pesa wakatuambia chukueni hii pesa, tunataka hawa wajiunge kwa vikundi namba hii, muwatrain hivi na mwakopeshe kwa njia hii, masharti haya, ambao sasa hiyo guarantee hiyo kama wao watakubali ni sawa, lakini usitegemee. Ukweli wa mambo usitegemee. Wacha ni tumsikie yule alafu tutarudi hapo yeye.
Swali lingine, kama kikundi imefungua account na ina save kwa KCB every month na wako na goals, lengo yao maybe ni kununua shamba, kujenga maplots, unaweza saidia hapo kwa loans?
Yes, tunaweza. Tunaweza. Kile kitu ambacho ningependa kuwahimiza sana ni kuna mtu ametumia neno hapa kujituma. Nani amesema kujituma? Kuna ni mwalimu ameongea hapa akasema kujituma. Wajua, alafu mwingine akasema hapa kwamba Sisi Kenya tumelelewa sijui ni kimabavu ama ni kijeshi. Unatupwa baharini unaanza kung'ang'ania maisha yako, alafu kumbe unaweza kuogelea. Unagundulia hapo. Sasa ni kujituma. Kwanza kikundi kiko. Kikundi mnataka pesa ya savings ndio mwanzo kukopeshana, si ndio? Kwa hivyo lazima kila mmoja akajituma kwa ile kitu anafanya, kama ni biashara akachapa hiyo. Then mkajenga hii savings zenu. Okay? Yule amesema maneno ya kununua shamba kufanya kama kikundi. Yes, tunaweza tukafanya hivyo, lakini kasema ikifikia wakati ule itabidi tuangalie seriousness nenu na tunaiconvert hiyo kuwa kampuni na tuweze tukawapatia mpaka mara 10 ya zile savings zenu. Unanipata? Mara 10 ya zile, kama mumeweza kusave nyinyi na mkaweka pale 100,000, mnaweza mkapata mara 10 ya hiyo ni pesa ngapi?
Hiyo pesa.
Kama mita 1 hivi. Na ukiangalia hiyo, umesema kwa kundi yenu mko watu 15, si ndio? 100,000 ukigawanyia watu 15 chini ya shilingi 10,000. So kuna ka process, lakini ikiwa ile pesa yenu mtaweza kuizalisha na kuizalisha, mtaweza kujenga hiyo savings zenu haraka sana. Na huwa tunakuwa na mafundisho ya vikundi pia zaidi. Kama mara ya mwisho tulikuwa pale social hall, wangapi walikuja? Hapa hakuna yule aliyekuja. But ni hiyo tu tupate idea zaidi na kuzalisha pamoja. Swali lingine?
Hapa. So unasema tunaweza badilisha kutoka.
Mtu wa Kilifi anauliza swali huku. Jaribuni kusikiza. Mtu wa Kilifi huyu.
Alikuwa anauliza point kama hiyo.
Ngoja mwanzo mtu wa Kilifi amalize, alafu utarudi kwa wewe mtu wa Nairobi.
Nisikia ukisema tunaweza convert kutoka kwa kikundi kuwa kampuni. So ndio sasa ikuwe rahisi kuchukua hiyo mikopo juu already tumekuwa kampuni. So mi sijaelewa hiyo kusema ati kampuni. Kampuni unamaanisha nini? Yaani ni NGO ama ni CBO ama hiyo kampuni?
Okay.
Sijaelewa vile itaitwa kampuni.
Haya, sawa, atakujibu. Tulizo lao kabla huja ulisahau.
Na alikuwa ameuliza hiyo, tulikuwa tunamuelezea, alikuwa ameuliza kama mnapeana mikopo kwa pesa ngapi, kwanza kwa kiwango gani? Sasa amesema kama
Kuanzia 5,000 kwenda mpaka pesa yote ya dunia.
Ile unataka.
Pesa yote ya dunia. Kwenye registrations, kuna kuanga na registrations tofauti tofauti. Kuna kama hii ambayo mnaita self help group na hii community based ama CBO. Hizo kuna register hapa, si ndio? Alafu tuko na registrar of companies pale Nairobi. Yeye ana register ikiwa kuna ile ambayo inaitwa sole proprietor. Kama unaitwa nani wewe?
Naitwa Jeff. Naitwa Jeff.
Jeff.
Yes.
Jeff nani?
Kazungu.
Jeff Kazungu. Sasa pale inasema Jeff Kazungu anafanya biashara kwa jina la sele, jina biashara umeliita jina lake, si ndio? Kama Jeff Kazungu and Sons ama Supplies Investments. Hiyo tunaita sole proprietor. Alafu unaweza ukaandikisha limited company. Ambapo sasa limited company unaweza kuwa mtu mmoja, siku hizi sheria inaruhusu uwe mtu mmoja umeandika limited company ama muwe directors kadhaa wengi ambao hawana limit. So mnaweza kuwa mko watu 10. Kama vile ambao mko watu 10 kwa kikundi, mnaweza kuwa watu 10 na mkaeka limited company. Na pale mnakuwa na shares. Kwenye hii kampuni, kwenye hii watu 10, kila mtu tuko na shares sawa sawa. 10%, 10%, 10% inakuwa ni 100%. Okay? Pia unawezekana iwe shares iko tofauti. Mko watu wanne lakini huyu yake ni 50%, huyu yake ni 25, huyu yake ni 25, kitu kama hicho. So mnaweza mka graduate group kufikia hapo wakati huo mkiwa mnataka hivyo. Okay. So itakuwa ni watu wale wale, sasa mkiandikishiwa kule ofisi ile mnakuwa ni directors na mnapatiana shares kulingana na either savings zenu ama uwezo wenu ama responsibility zenu ama kulingana na vile wenyewe mmekubaliana kwa kifupi. Umenipata? Haya, nafikiri maswali yanataka kukauka. Yes.
Na Nikibahatika na kuwa na hiyo account, naweza pata kwa urahisi loan
Mtu binafsi.
kwa mtu binafsi account yangu peke yake.
Nilianzia hapo kwamba kwa akaunti yako wewe kwenye ile kazi yako ambayo unafanya unaweza ukapata loan. Kama umeajiriwa, tunapitia kupitia kwa mwajiri wako unapata. Kama ni mwanabiashara, kulingana vile ambavyo unaweka pesa zako, hiyo natuambia uko na uwezo wa kulipa kiasi gani. Kama kwa mfano tu mtu ambaye kwa mwezi mmoja anaweka shilingi 5,000 alafu umpatie mkopo umwambie analipa 20,000, sitakuwa unammaliza. So tutaangalia kwenye uwezo wa biashara yako, tukupatia hii utaweza kulipa. Tunataka ulipe 5,000 kwa mwezi na wewe unaekanga 20,000 kwa mwezi, so unaweza ukalipa. So jibu yako ni ndio, inawezekana. Naam.
Na kama ni kiwango gani inaweza ombwa huko kwa KBC kama ni wewe kibinafsi unahitaji KCB inahitajika ili upewe sasa hiyo loan?
KCB, KCB. Kiwango ambacho unaweza ukaomba
Kiwango gani inatakikana kama wewe umewekesha pesa zako huko
kwa banki, huko kwa banki ya KCB.
kwa bank, yes. Alafu sasa itakikane na wewe uombe hiyo loan.
Sasa hakuna kiwango maalum. Ukifungua akaunti sasa, tutaangalia tabia zako, unaweka ngapi kwa mwezi, angalau kwa miezi 6 tunakusoma. Alafu tutakupatia kulingana na vile ambavyo mwewe una transact. Sio hatuweke pesa zikae kule, hapana. Kama uko na biashara ya kuuza mahindi, unaenda sokoni unanunua mahindi, unakuja unachemsha, unauza. Ikifika jioni umeuza 2,000 na umeweka. Kesho umeenda umekuja umeuza, jioni umepata 3,000 umeweka. Umetoa umeenda kununua stock ama kulipa nini kama chukua on credit. Utakuwa unatoa kwa mwezi. Ngaji anatoa, manake hiyo ndo mali, si ndio? Kwenye ile 1,000 hapo pengine umenunua mahindi ya shilingi 500 na hapo hapo ndo utapata chakula hapo, so utatoa tena itumike. Lakini hapo ndo wapige hesabu zetu, tunajua ikiwa hivi kulingana na biashara yake anavyotuelezea, faida yake pengine ni 30%. Kwa hivyo akiweka 30,000, 10 ni yake ya kula. Kwenye 10 yake ya kula tunaweza tukachukua. Oh, kumekucha. Ni huyu ama yule ameleta stima. Asanteni, asanteni.
Karibu.
Mungekuja mapema mkatuletea stima. So tukiangalia hivyo ndo tunajua unaweza kupatia pesa ngapi kulingana na vile unafanya. Sio ati zikae tu hapo Hatupatii watu ambao wanaweka pesa zikae tu hapo loan.
Na mnaanzia kwa miezi gani? Kwa mfano tuseme kama nimefungua akaunti leo, mwezi
Miezi 6.
Tunaangalia kwa muda wa miezi 6.
nachukua miezi ngapi?
Miezi 6.
Hapo utakuwa tumejua tabia zako.
Na tusikize, tuache kurudie maswali.
Usitatizike. Usitatizike. Wakirudia nitajibu. Nimekuja hapa kwa sababu hiyo.
Mwalimu achoki.
Ni masaa.
Nimetoka mbali.
Nataka waende wakafanye kazi. Sawa, mimi bado narudi pale kwa simu, kama kuna vile unaweza tusaidia hiyo ya kwa simu. Kwangu nilijaribu ikakataa, sijui ni njia gani mtu anaweza.
Uko na account kwetu. Sasa ukiwa na account kwetu, nimekwambia hiyo, ningekuwa nimekwambia sasa hii, hebu tuende pale tuangalie account yako inakuruhusu kupata pesa ngapi. Lakini ukitaka nipate masuluhisho ya benki nyingine, hawanilipi bwana.
Na
Hawanilipi. Mimi nalipwa na KCB.
uwezi utaingilia nyumba ingine.
Yes, siwezi. Na hata nikiweza sitaki. Swali lingine? Naam.
Swali lingine, mtu akichukua loan, interest ni percent ngapi?
That is.
Interest zetu ziko 13% kwa mwaka kwenye ile inaitwa reducing balance. Sasa hii mwanzo tuko na offer. Ikiwa kuna products nyingi na sisi tunaweza tukaipunguza ikafika 12 ama hata 11.5.
Nimepotea.
Umepotea? Wacha nirudi. 13% mumesikia? Lakini kuna mtu ako hapa, yeye ako na account, ako na loan hapo, ako na account ya mtoto hapa, ako na account ya kampuni hapa. Mtu kama yule si wajua ni wetu sana, tunampunguzia ile interest. Umeelewa? Kwa hivyo wewe kama wewe uko na kamoja utapata 13, mwenzako anapata na 12 hapa.
Mwingine anapata na 11.5 pale. Okay? Najua tuligundua kwamba vidole si sawa. Na watu wengine hapa ni warefu kuniliko. Swali lingine? Ah, vizuri. Kama hakuna swali lingine.
Mimi ningependa kuuliza ofisi yako haswa juu nataka kufungua account. Tukimaliza hii masomo after kesho nitakuja.
Shujaa Mall, unaijua?
Eh.
Ingia pale ndani.
Mm.
Hata usiombe mtu ruhusa. Kuna mtu atakuwa anameshika kiduda ti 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 ti.
Eh.
Wewe mwache tu afanye ti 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 yake apita. Either uende kwa lift ama panda hizo stairs mpaka juu floor ya pili. Ukipanda stairs angalia mkono kushoto utaona kuna green green hivi, green green hivi. Imeandikwa KCB. Ingia pale. Mimi ukishaingia pale actually utaona watu wako pale, wale staff wanaweza kuhudumia. Ukitaka kuniona mimi wananifichanga huko mwisho. So ingia, pita hivi, nenda mpaka mwisho.
Eh.
Kuna ofisi moja imeandikwa branch manager. Hiyo ndio jina wanatumia pale. Lakini nyinyi nimeambia ile ya Johnston Kahindi.
Muhimu.
So kuja tu moja kwa moja kwangu.
Asante. Furahi.
Ukifika pale sana sana utapata mlango uko wazi, kama umefungwa pengine siku. Kitu kupata wazi na siko, ukiona kuna thermos ya chai, weka ukunywe uningojee.
Ah. Okay, asante.
Haya, asanteni sana. Asanteni sana.